Sasa unataka kuishi hayo maisha wewe? Hili gereza ni la wifi yako.
Ndiyo shega, gereza ni la wifi yangu na wifi yangu ni wewe.
Aise, wewe unanitukana?
24 hours. Umenikuna kuna. Okuna kuna na shepa. Kunyangishi. Nguvu mbona hazipo? Usiniangalie hivyo kinyang'au basi Poti. Poti, umekuja na ndulele, mbona mitambo yangu inagoma? Hapa lazima niondoke kunyangishi. Haika, toeka. Inagoma kunyangishi, leo nimekamatika. Poti, what did you do in my body? Why my magic power does not work effectively?
Ujanja wa nyoka ni nyasi, kwenye sakafu anateleza tu, hana mbio. Sasa wewe kama ni mjanja, umekutana na wajanja wenzio. Nimekwambia leo hapa utoki mjomba. Lazima nikupeleke kwenye selo ya kunyea debe. Hakuna cha uchawi hapa wala nini.
Ah, hapana. It is not easy like that bro. Huna uwezo wa kuzuia nguvu zangu za kichawi. Hapa lazima nishepe. Ngoja nikuonyeshe magic power. Jumbe tate, nitoe hapa. Kunyangishi.
Jiangalie, utabinuka leo hapa hadi uvunje kipembe mnato hapo. Ila hapa uondoki. Lazima nikupeleke kwenye selo ya kunyea debe. Huna uwezo tena wa kutoroka. Mimi nakwambia ujanja wa nyoka ni nyasi, kwenye sakafu huteleza.
Kwa hiyo Faza Zumbe kaamua kunizalilisha leo. Where is my magic power? Jumbe baba, where is my magic power? Nazalilika hapa, naombeni nguvu zangu za kichawi nishepe.
Acha ujinga, unaongea na nani sasa?
Tuliza kishundu, mimi naongea na mizimu. Mizimu baba, Jumbe, naomba mnirudishie nguvu zangu za kichawi. Huyu bwana anataka kunirudisha kwenye shelo ya kinyeshi, kunyangishi. I want to get out of here.
We mwenzetu uchawi tu kuoga. Sasa mimi nakwambiaje? Raundi hii hakuna kitu kitakachowezekana. Hakuna cha uchawi wala nini. Lazima utaingia kwenye selo ya kunyea debe na hutatoka mle. Ndio maisha yako yatakuwa mle hadi utakapotoka jela. Shenzi wewe.
Hapana, hapa natoka. Kunyangishi. Nguvu zangu zimekwenda wapi?
Huwezi kunitoroka Shemtoi. Leo umekutana na mjanja zaidi yako. Huwezi kunikimbia. Yaani mimi nikushauri tu, ni bora unyoshe mikono yako juu, uniambie afande, nipeleke katika selo ya kunyea debe, ukaishi maisha yako huko. Nyosha mikono yako juu.
Kifatuma hivyo, kwani wewe utaalamu umeutoa wapi Poti?
Dawa ya moto ni moto. Si kila unayemuona humu gerezani ni togwa mpeho. Sisi wengine ni makatili na tumejificha ficha. Tunaweza kukufanya kitu kibaya na usiamini. Nyosha mikono yako juu.
Eti dawa ya moto ni moto. Una moto gani Poti? Acha kuntisha. We hapo huna uchawi wowote. Utakuwa umefyatika ndulele kwenye kishundu wewe.
Haijalishi, ishu ni kwamba nimekuweza Shemtoi. Kwanza usinicheleweshe. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu wewe.
Kaka tena nemie. Fyatuka. Ah, kunyangishi. Leo nakalia kitu cha nchakali. Kamanda, nipeleke katika shelo ya kunyea debe.
Leo kweli umesanda. Sasa mimi sitaki nigusane na wewe. Ndio maana nimekwambia nyosha mikono yako juu, kisha chekenua kishundu, mbele mbele, utembee na vidole, uende kwenye selo ya kunyea debe. Nyosha.
Nanyosha kamanda.
Depu depu tembea.
Shega shega kamanda.
Shenzi time wewe.
Kwani Bikachala, mimi unanichukuliaje wewe? Kunidanganya mimi kwamba unaniandalia mazingira ya kwenda kulitafuna hogo la Sam, kumbe ni uongo mtupu unanidanganya. Mimi nakutana na visago na tukanwa mimi kama mtoto mdogo. We unanichukulia mimi kinda. Na sio kinda tu, kinda lenye upwipwi. Unataka kula mbung'o kwa kidole kiurahisi namna hiyo? Haiwezekani. Hivyo binti una akili timamu kweli? Yaani mimi Bikachala, bibi mzima na akili zangu, nimehangaika kumfanya yule kaka aje saiti karibu na mimi. Leo nikuandalie wewe mazingira. Kwa maana hiyo, kiufupi ni kwamba Bikachala umenisaliti, si ndio? Ndio nagundua leo kumbe. Yaani hivi wewe binti, ushawahi kuona wapi mkaka handsome boy kama yule analetwa jela bila sababu yoyote? Yule kumleta hapa nina sababu zangu. Moja ya sababu ni kwamba namtaka yule handsome boy. Sasa kwa nini hukunambia toka mwanzo? Kwa nini hukunambia toka mwanzo kwamba unamtaka yule kaka? Mimi nisingekusaidia kwa lolote we bibi. Ndiyo maana nilikwambia toka mwanzo we binti kwamba wewe una akili.
Wewe ni mbumbumbu kupitiliza. Kazi yako ni kulea tu hayo mashavu kama begi la kuhifadhia vyupi. Huna akili wewe. Ushawahi kuona wapi mtu anakwambia maneno kama hayo? Yaani mimi nimpeleke mtu jela bila sababu yoyote? Nina sababu zangu wewe. Sawa, wewe si unajifanya mjanja. Wewe si mjanja, umepitiliza. Sasa mimi naenda kuirudisha ile kesi mahakamani na nitawaonyesha lile faili ambalo linaonyesha details za ukweli kuhusu kesi yako wewe ya ubakaji.
Oya mwanangu Kitundu Fuvu, queen sio queen. We queen sio queen.
Queen.
Ni queen sio queen.
Queen. Queen.
Huyu queen. Queen toka, tumekufuata leo mjomba.
Queen huyo. Ila mi naona kama sio Queen mjomba, tunajichanganya.
Umeanza uoga wewe.
Hapana, simuogopi. Mi nimeongea tu kwamba inaonekana kama sio Queen, ila mwanangu Fuvu Queen sio Queen. Ni Queen sio Queen.
Queen. Queen.
Queen sio Queen.
Queen.
Njoo tunakusubiri hapa nje. Halo. Jamani, je, huu si unyanyasaji wa kijinsia huu? Nanyanyasika mimi Fuvu. Kwa nini alitokea bwana mdogo Shemtoi akatengeneza historia mbaya katika maisha yangu?
Oya wewe tunakusubiri.
Queen toka Queen. Nakuja madogo, nakuja.
Njoo queen.
Kusubiri Queen wetu. Ko, je, mmeona? Mame hota tenane. Oya washikaji.
Oya queen.
Jina la Queen sio kweli wajomba.
We queen.
Hilo lako. Sasa kama mimi Queen, mmoja kati yenu aingie ndani tuonyeshane ukwini. Aingie mmoja wenu kati. We toka huko nje.
We njoo nje.
Mimi sitoki, mnanilazimisha. Umetuogopa Queen.
Ukiendelea kubaki ndani utakuwa queen milele na milele. Ukitoka nje kidogo tutakufikiria kwenye uking, lakini we mwenetu Fuvu, queen sio queen. We queen sio queen.
Queen. Queen.
We queen tu kwetu.
Shega. We Queen we.
Oya we queen.
Ahayeni, mimi Queen ndiyo nimekubali kishingo upande.
Ina maana mzee Zumbe ameamua kujitoa nguvu za kichawi mwilini mwangu. Mbona imekuwa ghafla namna hiyo? Sasa Shemtoi, nitaishi maisha magumu sana hapa gerezani. Kurudishwa shero tena hii ya kinyabumbo, huu ni unyanyashaji wa kijinsia. Zumbe! Why are you taking away the magic power in my body? Why? Sasa hapa naongea na nani?
Yule bwana mdogo namtia nguvu mie za kichawi ili mradi zimsaidie katika majambo madogo madogo akiwa huko gerezani. Lakini kutokana umeniambia yule ni mtoto mzawa kabisa wa mzee Bakari Kiboga, nimeona shala itara ni bora nzitoe zile nguvu kwa sababu nimezitia kwenye kizazi cha mtu ambaye si mtu mwema kwangu. Bakari Kiboga ni katili huyu.
Sasa mzee Zumbe, kama ulimpa nguvu zimsaidie, sioni kama kuna maana ya kumpokonya, maana yule hamjui Bakari Kiboga, anakufahamu wewe. Kama umempa nguvu, anajua nguvu zimetoka kwa baba yake, hana baba mwingine anayemfahamu zaidi ya wewe. Ah, wacha kuongea hivyo Bimlole, mwanangu ataka kumuuzia Zumbe, hana baba mwingine anayemjua zaidi ya huyu. Kivipi? Yule ni mwanangu mie.
Mwanao umemlea wewe, hebu nyamaza huko.
Sasa mimi nasemaje? Mwanangu mimi Shemtoi hatiwi nguvu za kichawi, ni bora ulivyozitoa, sitaki kusikia kabisa.
Litizame hili linavyoongea Msotokole, yaani anaongea utumbo ambao haujawahi kutokea. Hivi unadhani ni gharama shingapi nimezitoa mie kumlea yule mtoto tangu yupo tumboni kwa huyu mama hadi anafika umri ule? Au unaongea tuwe takataka? Sasa mie nakwambiaje, yule Shemtoi atabaki kuwa mtoto wangu na hauna mbii chochote we, na namrudishia nguvu za kichawi ili unione mimi ni katili kupitiliza.
Zumbe, katika hilo sasa nitakutia jela. Na masafu ya mtume nitakutia jela. Sitaki mwanangu atiliwe nguvu za kichawi.
Shemtoi si mwanao, mtoto wangu mie.
Shemtoi mwanangu ni mwanangu.
Shemtoi si mwanao. Wewe ndio unaitwa nani?
Nyundo.
Oho, Nyundo.
Mkuu, tena huyo ndo anatakiwa akakae selo moja na Shemtoi.